Tija, nafanya hapa General, ni cleaner. Niko miezi 7 sijapata mshahara. Tuko miezi 7. Kwa hivyo wanasema hata mshahara yetu hajulikani ni siku gani. Tunataka mshahara yetu itoke haraka tena. Na tuko na watoto, watoto wetu wanaenda shule leo, kwa next week January. Kwa saa hii tuko shida, watulipe pesa yetu. Hata manyumba yenyewe imefungwa.
Aya, kwa majina naitwa Evelyn. Mimi nafanya General Hospital kama cleaner. Tuko na miezi 7 hatujalipwa pesa. Wanatuambia tungojee, tungojee, tumengojea, tumechoka. Januari tunapeleka watoto shule, hatuna pesa. Christmas ndio hii inafika, hatuna kitu ya kupea watoto. Tunaambiwa tukae nyumbani mpaka siku ile pesa itapatikana. Tunauliza msaada yetu itatoka wapi? Wengine tumefungiwa manyumba, tunaishi kwa majirani. Tumefungiwa manyumba, tunaishi kwa majirani. Tunaamka asubuhi tunakuja kazi hapa. Jioni watoto wanalala njaa. Tupeleke malalamishi yetu wapi? Tumejaribu kila mahali, tumeshindwa. Kampuni hii haishughuliki. Tunataka kujua haki yetu iko wapi? Tunauliza pesa, tunatishwa. Tunatishiwa nini? Na ni jasho yetu. Tunahitaji jasho yetu, tukae kama watu wengine. Tunachekelewa na watu huko nje. Huwezi enda nje ukope hata kitu kwa duka. Unaambiwa General walipangi pesa. Haki yetu iko wapi? Tunaomba msaada, msaidiwe, tukae kama watu wengine.
Naitwa Janet, nafanya kazi kwa hospitali ya General na nauliza swali hata MC yangu Celesio Kiambi, sababu yeye ndiye anasimamia hospitali. Yeye ukweli anaona venye tunahangaika hospitali ya General, na ukweli tulimchagua na ukweli. Ya pili nauliza governor atuambie ukweli, pesa iko upande yake ama iko upande ya Fosun Company. Sisi tumehangaika sana, sisi ni wamama wajane, hatuna wazee, sisi tunahangaikia watoto yetu, lakini kwa miezi hiyo 6 tunakaa na 7 tumeumia. Sisi tumeanza kukatazwa chakula kwa maduka, kwa manyumba tumetolewa vitu nje, tunalala watu wawili wawili kwa nyumba moja, mwenye amesaidika kulipiwa nyumba na rafiki yake. Kwa hivyo sisi tunaomba kama ni gavana ako na pesa yetu, kuanzia kesho atuwekee pesa yetu. Si ati tunaomba, tunasimama aingilie kati, na deputy governor anajua shida yetu, na kila wakati ako hapa, anakuja hapa. Wanakuja wanakuta tumeosha, lakini hawaulizi tunakula nini ama tunakunywa nini. Kwa hivyo deputy governor na governor waingie kati, ndio wakubwa yetu, ndio marais yetu ya Isiolo. Medisuf ameshindwa. Tumelilia Medisuf, tumemaliza mfuko yake, anatupea chakula kila wakati, kila wakati ukimwendea anakupea kitu ya kukula. Amechoka na sisi. Kwa hivyo tumeambiwa tutoke nje na tuende nyumbani, tukae nyumbani tukongojee mshahara yetu. Ni wapi? Ni wapi mtu anafunguzangwa kazi bila haki yake?
Haki yake.
Tunatoka kusema nini kwa duka? Tunatoka tunaenda kusema nini kwa manyumba? Tunaenda kuambia watoto Disemba, tutawaambia tulikuwa tunaenda wapi?
Tunaambiwa hakuna pesa lakini vibarua wanalipwa. Hiyo pesa inatoka wapi?
Tulisimamisha kazi kutoka Friday na mpaka Friday, wako na kazi ya kibarua ya 500 500 500 kila siku. Mbona hiyo pesa isisanywe tulipo hata kama ni miezi 3?
Tulipwe.
Tunaomba gavana, tunaomba gavana. Tulimchagua tukisikia ni gavana. Pumbavu. Tulimchagua tukisikia kulingana na ile nguvu tulimchagua naye. Tulikuwa tunasikia ni gavana upande wa hospitali anaangalia sana, tukafurahia kujua haki yetu itapatikana. Lakini kwa saa hii sisi tuko chini, hatuna haki, hatuna mahali ya kuenda. Ndio tumewaita sisi, mupeleke hiyo habari huko kwa gavana, deputy governor, waingie katikati. Wiki hii pesa yetu iingie wiki hii isiishe.
Tusherehekee kama watu.
Lakini tumesema wacha tuheshimu gavana, deputy governor, mkubwa ya hospitali, tuone kama watatushughulikia. Na wakikataa kuanzia kesho, hakuna mwenye atafanya hata hiyo kibarua hapo.
Hata hiyo kibarua itafanyika.
Itasimama.
Kama unadai pesa ngapi kwao?
Mimi nadai miezi 7, miezi 6 kwa 6,000, kwa 9,000.
Miezi 6,
Sasa wewe hesabu hiyo 9,000, hiyo ni 54, ni 55.
56,000. 54,000. 54,000. Sasa ni hustler.
Ndio tunaitisha. Na tukifanya kazi tunalipwa na kama tumefikisha miezi 8 tunalipwa mwezi moja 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 moja.
Hiyo wewe unasora, umeenda kufanya kazi yako, unakatiwa pesa yako, unalipa mwezi moja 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 mpaka pesa inaisha. Tunaanzia tena. Sasa inakaa kama wametufunga. Kama tukisema tunataka mshahara, unatishiwa na karatasi, unaambiwa saini na uende.
Saini uende nyumbani.
Sasa tasaini niende na nipeane uniform, naenda kusaini na pesa yangu imeharibu.
Utai haki yako, unaambiwa usaini uende nyumbani.
Kuna mwenye alifutwa bila pesa na mpaka sasa ako kulia hana pesa.
Nyumbani hajalipwa.
Ako nyumbani hajalipwa. Jameni, hii ni haki ndani ya Isiolo? Sisi tuko wafanyikazi 72. Tuko wafanyikazi 72 kwa hii general.
Kampuni inasema aje?
Kampani wametuambia saa hii tuende tukae nyumbani tuongojee pesa yetu wakati itakuja, na hawajui pesa itakuja lini.
Na hawajui ni lini.
Gavana ajue kama sisi hatuna makosa, tumefanya kazi, tumevumilia hiyo miezi 6. Na hiyo miezi 6 kabisa, hata kama ni ng'ombe ifungie miezi 6 ni hatari. Tumevumilia ya kutosha, sisi tunataka haki yetu na tunataka mshahara yetu ikiwa imeshikana miezi 6 hiyo.
Tunataka pesa yetu.
Juhudi zetu za kuwasiliana na kampuni husika hazikufaulu kwa wakati wa kupeperusha taarifa hii baada ya wao kukosa kujibu jumbe zetu sawia na simu. Kwa upande wa Wizara ya Afya jimboni imethibitisha kutolipwa kwa wafanyikazi hao.